Kwa sababu ya makhandaki ambayo kwamba yaliyofukuliwa katika kujikinga na adui. Pia huitwa Ghazwatul Ahzabi. Ahzabi ni jamu ya vita. Hizbu ni kipote kimoja, Ahzabi ni wengi, walikusanyana ya Kiarabu na Mayahudi kupigana na Waislamu. Ilikuwa ni mwaka wa 5 katika mwezi wa Shawali. Kwa hivyo ilikuwa ni vita vya multinational forces kupambana na Waislamu. Lam yakira, hawakutulia, liudhamai Banu Nadhiri, wale wakuu wa Banu Nadhiri, baada jalaihim an diyarihim, baada ya kutolewa kwenye majumba yao, wa irthi lmuslimina laha, na Waislamu kutukua yale mali yao. Banu Nadhiri tumetangulia kuzungumza Mayahudi ambao kwamba Mtume alikwenda kwao. Alipokwenda akaona ni heri azungumze nao. Kulitokea ikhtilafu baina ya Makureishi na Mayahudi, na mmoja katika wao katika Waislamu wakamuua Kureishi. Mtume akasema lazima tutekeleze dia. Hasa kwenda kuzungumza nao vizuri. Wale wakaona hii nafasi mzuri, wakamkurubisha Mtume, wakamweka mahali kwenye baraza yao, wakasema dawa sasa huyu ashaingia target, tuteremshe jiwe tumulile mbali Mtume. Wakapanga, ikapangwa pale pale, Mtume wahi ukamteremkia, akaondoka asimwambie mtu. Wale watu waliofuatana nao akamwambia twendeni, kuna nini? Akamwambia twendeni. Mpaka akifika Madina, manake Banu Nadhiri ni nde Madina, akawaelezea wahi umeteremka kwamba hawa walikuwa wataka kumuua Mtume. Mtume akaunda jeshi, akamwambia hamtoketi tena Madina nyinyi. Wakazingirwa. Sasa na wao si watu wa kupigana Mayahudi kutoka hizo zama hizo. Mtume Mwenyezi Mungu aliwaambia msiwaogope hao, hawapigani, na wakipigana watapigana chini ya kuta. Desturi mtu muoga huwa akijihami, na Mayahudi ndio watu wa kwanza peke yao waliojenga ngome kama Wareno hapa walivyojenga hizi ngome, walikuwa watu waoga, ndio wakajenga ngome, na wakajenga ngome Mayahudi.
Banu Nadhiri wakazingirwa, Mtume akenda pale, Mwenyezi Mungu akaombea, la yuqatilunakum jami'an illa fi qura muhassanatin au min warai judur, hawatopigana maisha illa fi qura muhassanatin, isipokuwa kwenye mangome au chini ya kuta. Basuhum bainahum, wao kwa wao hawasikizani. Mtume wakataka amri kutoka kwa Mtume. Mtume akamwambia, ikiwa mwataka tokeni nyinyi wenyewe, kila mtu atoke na tukutuku yake au ngamia wake, atukua atakachotukua, lakini ngamia moja. Wakawaata mali pale, wakenda mpaka Khaibar. Khaibar ni pale pale Madina, kama masaa mawili matatu kwa maguu. Sasa ikawa wana chuki sana. Lam yaqirra liudhamai Bani Nadhiri qararan, hawakutulia wale wakuu wa Banu Nadhiri, baada jalaihim an diyarihim, baada ya kutolewa wakawa wanayo chuki. Wa irthi lmuslimina laha, na Waislamu kutukua mali yao. Bal kana fi nufusihim daiman, ilikuwa ndani ya nafsi yao daim, an yakhlu tharahum, ni kutukua kile kisasi. Na mpaka leo Mayahudi wafikirie kiswa hiki, wao hawayaoni waliowafanya wao. Wayastariddu biladahum, wataka kurudi kule. Fadhahaba jamu minhum ila Makka, wakatoka kikosi katika wao wakenda Makka. Wakabalu ruasa Quraish, wakenda wakaenda kupambana na Makureshi. Sasa waharadhuhum ala harbi rasulillah, wakawatia mori, wakaharikisha na nyoyo za watu wa Maka kwa kupigana na Mtume. Waona kwamba sasa Muhammad ni ndio common enemy wetu. Mayahudi wameshikana. Wamanuhum almusaada, wakataka msaada. Fawajadu minhum qabulan lima talabuhu, wakapata kabuli. Makureishi watafuta, wamekuja Badri wakapigwa, ikaja Uhud kapigwa, wakaumizwa, wakakimbia. Sasa wakaona hii ni opportunity, tumepata watu ndani ya Madina na hii itakuwa ni fursa Mtume kumsandwich. Thumma jau ila kabilati Ghatfan, kisha akenda kwa makabila ya Ghatfan. Kabila hili ni la Taif, Banu Ghatfan. Waharadhu rijalaha kadhalik, Wakawa organize, wakatia chuki zile za vita. Wa akhbaruhum bimubayati Quraish lahum ala alharbi, wakawapa habari kwamba Makureishi wako tayari vita. Fawajadu minhum irtiyahan, wakawapata na wako tayari. Ikawa Mayahudi, Makureishi na Banu Ghatfan. Fatajahazta Quraish, wakajiprepare Makureishi. Wa atba'aha, na wenye kuwafuata wale Makureishi. Yarasuhum Abu Sufyan, raisi wao kiongozi wao alikuwa ni Abu Sufyan. Wayahmilu liwaahum, na alochukua ile bendera ni Uthman bin Abi Talha al-Abdari. Waaddadahum 4000, na wao walikuwa ni watu 4000. Maahum, katika hao watu 4000, 300 faras, walikuwa wenye farasi walikuwa watu 300. Wa 1500 ba'ir, 1500 ngamia. Watajahaztu Ghatfan birasihim Uyayna ibn Hisn, wakajiandaa wale Banu Ghatfan na raisi wao alikuwa ni huyo Uyaina ibn Hisn. Alladhi, huyu Uyaina alikuwa ni mtu jaza ihsanu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kufran, alilipa ihsani kwa mtume kwa ukafiri, kumkanusha. Fa innahu kama qaddamna, na huyu kama tulivyotangulia, aqtahu ardhan, alikatiwa kipande cha ardhi, yaraa fiha sawaimahu, akawahulisha wanyama wake. Hata idha samina khafuhu wa afarahu, mpaka wakawa wanyama wake wameshiba kweli kweli. Sasa jaza yake ikawa kutaka kumlipa mtume uovu. Zema za punda ni mashuzi. Kama yakudu juyush, akawa yeye asimamia lile jeshi, liharbin, kumpiga vita, man an'ama alayhi, yule alomtenda zema yeye ataka atengeza jeshi ya kwenda kumpiga. Wakana maahu alfa farisin, alikuwa na watu 1000. Watajahazta Banu Murra, wakajiandaa Banu Murra, makabila haya. Yarasuhum Al-Harith bin Auf Al-Murri, ikawa kiongozi wao ni huyo Harith ibn Auf Al-Murri. Wa hum 400, na wao walikuwa watu 400. Watajahazta Banu Ashja yarasuhum Abu Mas'ud bin Ruqaila. Banu Ashja nao wakawa wameingia kwenye vita. Watajahazta Banu Sulaim, wakatoka hao Banu Sulaim, yarasuhum Sufyan ibn Abdi Shams wa hum 700, na wao walikuwa 700.
Watajahaztu Banu Asdin yarasuhum Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi. Waadda aljamiu 10,000 muharib, wote wakikusanywa wakawa watu 10,000. Watu 10,000 kuja kuivamia Madina kwa wakati wowote ni wengi. Sikwambii wakati huo Madina ilikuwa pengine kata kaungu, maanake ulikuwa mji mdogo, watu 10,000 wote, makabila yote. Sasa na kaidi wao alikuwa ni Abi Sufyan. Walamma balaghahu alayhi salatu wassalam akhbaru hatihi tajizati, alipopata habari Mtume kwa tajihizi hini, makabila yote yamekuja. Istashara ashabahu fima asna, akawauliza rafiki zake, masahaba zake, afanye nini? Ayamkuthu bil Madina, akae ndani ya Madina, am yakhruju liqa'u hadha aljaysh aljarrar, au atoke ende pambana na hili jeshi. Faashara alayhi Salman al-Farisi biamali al-Khandaq. Salman al-Farisi akatoa fikra ya kutolewa makhandaki. Wa huwa amalun lam takunu al-arab taarifuhu, Waarabu walikuwa hawajui mambo ya Khandaq. Faamara alayhi salatu wassalam almuslimina biamalihi, akamrisha watu wamekuja wako njiani, akawa wamekata shauri watajenga mahandaki. Madina ilikuwa ni mji uko chini, kuna majabali juu. Pambizoni mwa Madina kuna sehemu kuna mitende. Mahali kukiwa na mitende hakupitiki, huwezi kuingia hivi, lazima watu waende. Sasa pale kwenye mwanya, sehemu ambayo kwenye mwanya wakajenga mahandaki, wakawa hawawezi kuingia. Sasa tutawaangalia Makureishi walipofika walifanza nini, na Mtume ile kazi ya mahandaki ilivyoshika mori, kisha jeshi watakaa wapi wale watu 20,000 wataizingira vipi Madina? Wakagawanyana. Tutaendelea wiki ijayo kuimaliza kisa cha Khandaq. Wallahu wa rasuluhu alam.